Baadhi ya watoto waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huu katika shule ya sekondari Ijuganyondo iliyoko katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wameiomba serikali, wazazi na walezi kupunguza vikwazo ambavyo vinaweza kuwafanya washindwe kuendelea na masomo. Wakizungumza na EATV wamesema kuwa kuna changamoto zinazokwamisha ndoto zao zisitimie, ikiwemo kukosa vitendea kazi, na wameomba wawekewe mazingira rafiki na kuwapeleka shule kupata elimu na kutoacha majumbani.
Shukrani kwa ajili ya vifaa mlivyotupatia kwa ajili ya masomo, na tumewasikiliza vizuri, na Mheshimiwa Diwani tumemsikiliza na tunaahidi hatutawaangusha. Tuache tusome, tusifanyie vitendo vya ajabu.
Ninawashauri wazazi wawaachie watoto waje shule, hata kama watakuwa hawajakamilika, waje, wataendelea kukamilika hatua kwa hatua.
Wamesema tuhamasishe watoto wasikae vijijini, waje shule ili wapate elimu, mambo mengine serikali itatusaidia.
Ninachowaomba wazazi, vijana hawa kuanzia tarehe 9 wafike pale shuleni, waripoti shuleni, awe ana uniform, awe hana uniform, awe ana jembe, awe hana jembe, wafike wapi? Shuleni, waripoti. Yaani hata ukija na yebo, ingia darasani.